Kule mkoani Mwanza ambapo mfuko wa rais wa Marekani wa kupambana na ugonjwa wa malaria umeahidi kuendelea kuisaidia serikali ya Tanzania katika kupambana dhidi ya ugonjwa huo. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa mawasiliano wa mfuko huo Chris Thomas wakati wa ujumbe wa serikali ya Marekani kupitia shirika lake la misaada la USAID ulipotembelea shule ya msingi pamoja na zahanati ya Sese wilayani Magu mkoani Mwanza. Taarifa Reginald Ndesika inafafanua kwa kina.
Ugonjwa wa malaria umeendelea kuwa tishio mkoani Mwanza kutokana na kuongoza kwa kusababisha vifo vya watu wengi, ambapo mwaka jana pekee ugonjwa huo ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 500. Takwimu hizo zimebainishwa na mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Leonard Subi wakati wa ujumbe wa serikali ya Marekani kupitia shirika lake la msaada la USAID ulipotembelea shule ya msingi pamoja na zahanati ya Sese wilayani Magu kuona jitihada za kudhibiti ugonjwa wa malaria pamoja na utoaji wa chanjo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
Kiwango cha malaria miaka 2011 2012 tulikuwa na kiwango kikubwa, prevalence rate ilikuwa kwenye asilimia 19 point. Lakini katika utafiti wa mwaka juzi 2015 16, mwaka jana wa fedha 15 16, kiwango cha malaria kimeonekana kupungua, kimefikia asilimia 15. Na makundi yanayoathirika zaidi na ugonjwa huu ni akina mama wajawazito pamoja na watoto chini ya umri wa miaka 5.
Marekani kupitia mfuko wa rais wa nchi hiyo wa kupambana na ugonjwa wa malaria imekuwa ikiisaidia Tanzania katika kupambana na ugonjwa huo, ambapo ujumbe huo umekabidhi vyandarua kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Sese wilayani Magu.
Zimenisaidia ili nisipate na magonjwa ya malaria.
Nimeshukuru sana kunipa chandarua ili nijikinge na malaria ili niweze kusoma na kufikisha malengo yangu.
Kwanza watoto wengi wanahudhuria sana mashuleni kwa tofauti na zamani. Zamani watoto walikuwa kidogo malaria yalikuwa yanasumbua. Baada ya kupatia wale wa darasa la kwanza mwaka jana, ule uhudhuriaji ukawa unaongezeka kadri ya uwezo, yani kadri ya siku zinavyozidi kuendelea na watoto walikuwa wanazidi kuongezeka katika kuhudhuria.
Mkurugenzi wa mawasiliano wa mfuko wa rais wa Marekani wa kupambana na malaria Chris Thomas aliyeongoza ujumbe huo ameelezea kuridhishwa kwake na matumizi sahihi ya misaada inayotolewa kwa ajili ya chanjo na malaria.
The U.S. government's commitment to Tanzania is as strong as the people of Tanzania's commitment to the program. We're very committed to making sure that we end malaria for good in Tanzania and across sub-Saharan Africa, where it sickens and kills too many people, pregnant women, young children. It keeps farmers out of fields and children out of school.
Awali ujumbe huo wa Marekani ulikutana na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ambaye amesema kuwa misaada hiyo imeimarisha afya ya mama na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
Unaona watu hao wanakuja kwa sababu michango wanayotoa kwa serikali yetu inaonyesha matokeo. Wamechangia sana kwenye ugawaji wa vyandarua kwenye mkoa wetu, takriban vyandarua 500,000 kama na 4,000 5,000 tuligawa kupitia mashuleni. Lakini programu za chanjo wanasapoti sana. Lakini hata ile programu ya kunyunyiza dawa za ukoko wanasapoti sana.
Mkoa wa Mwanza umefanikiwa kutoa chanjo kwa zaidi ya asilimia 98 ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, huku ugawaji wa vyandarua ukiwa umefikia asilimia 96. Nikiripoti kutoka Magu mkoani Mwanza, Reginald Ndisika, TBC.